Ya kushambuliwa kwa risasi, haya ambayo nimeyasema ya walianza lini na nini walifanyaje, tumeyafahamu kutokana na ushahidi uliotolewa mahakamani London. Inaelekea Tigo walikuwa wameajiri mtu anayechunguza, mchunguzi wa ndani, internal investigator. Waliajiri askari polisi wa Kiingereza, mtu aliyekuwa anafanya kazi London Metropolitan Police. Ni watu walisema Scotland Yard, mnakumbuka eh? Scotland Yard ni investigative arm ya London Metropolitan Police. Sasa Tigo walikuwa wameajiri aliyekuwa mfanyakazi wa London Metropolitan Police kuwa mchunguzi wao wa ndani, kuangalia matendo ya wafanyakazi wa Tigo. Kwenye mashirika haya kuna wizi wizi sana, si mnafahamu eh? Sasa siku 5 baada ya kushambuliwa, huyu internal investigator wa Tigo anaitwa Michael Clifford akasikia kwenye mkutano, kwenye kikao cha simu, the telecall, akasikia kwamba yule jamaa aliyepigwa risasi yule, sisi ndio tulikuwa tunatoa data zake, sisi ndio tulipewa kazi na serikali ya Tanzania ya kumfuatilia. Kwa Michael Clifford akaanzisha uchunguzi. Inakuwaje kampuni ya mawasiliano ambayo inatakiwa itunze faragha, itunze siri za wateja, ihakikishe mawasiliano ya wateja yametunzwa, yanabaki siri, inakuwaje kampuni hii inashiriki kufanya surveillance, kutoa siri za mteja ili auawe? Kwa Michael Clifford alianza kuchunguza hiyo, kwa ndio kazi yake, na amechunguza akachunguza. Nazungumza haya ni ya 2007, ya 17. Tumeyajua jana. Kwa hiyo akachunguza, akapelekea mabosi wake taarifa ya uchunguzi wake. Mabosi walipoona kwamba huyu jamaa amefanya uchunguzi, sasa hii kitu inaweza ikatuharibia, baadaye wakamwachisha kazi. Hii kesi inayoendelea London ni kesi ya ajira. Michael Clifford ameshtaki hiyo kampuni mama ya Tigo kwa kuachishwa kazi kwa sababu ya kufanya uchunguzi wa Tigo, wafanyakazi wa Tigo Tanzania, kumsaidia Magufuli kumpa location na mawasiliano yangu ili nishambuliwe. Kwa hiyo alifukuzwa, na ndio maana kuna hiyo kesi. Imekuwepo tangu mwaka 2019. Hii miaka tangu 2019 mpaka juzi walikuwa wanapambana juu ya hii kesi ifanyike hadharani watu wasikie, au ifanyike faragha watu wasijue kilichofanyika. Mahakama ya Rufaa ya Uingereza finally ikatoa hukumu kwamba hii kesi ina mambo mengi muhimu yenye umuhimu kwa umma. Unapoua watu, hilo sio jambo la siri. Unapoua viongozi wa kisiasa, wapinzani wako wa kisiasa, hilo sio jambo la siri. Kwa mahakama ya rufaa ya Uingereza ikatoa uamuzi kwamba hii kesi isikilizwe hadharani.
Ili watu wajue mambo yaliyofanyika. Sasa imechapishwa, taarifa hii imechapishwa mara ya kwanza jana. Mimi nimeifahamu siku marehemu Ali Kibao alipouawa. Nilipata hizi taarifa na nimezipata kwa sababu